Hayo yamebainika katika utafiti uliofanywa na Chama cha Waandishi wa Habari za Maendeleo wa Hamaza, ambapo pia utafiti huo umebainika kuwa tatizo la ajira kwa watoto linachangiwa na baadhi ya wazazi kutojua umuhimu wa elimu. Wakitoa taarifa ya utafiti huo mbele ya waandishi wa habari, wamesema watoto wengi hasa wa vijijini wamekuwa wakijishughulisha na ajira ikiwemo ya uparaji wa samaki, hali inayochangia muda mwingi kuutumia katika kazi hizo na kutohudhuria skuli.
Jamii kutokuwa tayari kuwaruhusu watoto wao kuhudhuria moja kwa moja katika masomo hasa maskulini. Hii inatokana na baadhi ya wazazi wanaona, kwani elimu kitu gani? Si wengine mbona hatukusoma na maisha yetu yanakwenda. Mtu aende tu, mtoto akitaka sawa, hakutaka, lakini kwanza lazima afanye zile kazi ambazo zitaweza kuwaingizia kipato labda familia au wazazi.
Katika utafiti huu mdogo nimegundua kwamba zipo changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu iliyopo sio rafiki kwao ambayo itawezesha kupata elimu bora. Lakini changamoto nyingine inayowakabili watoto hao ni kukosekana kwa vifaa vya kusomea.
Uelewa mdogo wa elimu ya afya kaskazini. Jamani, kama tunavyojua kaskazini, kwa mujibu wa utafiti uliofanya, wananchi wa kaskazini hawana uelewa mkubwa wa swala zima la afya, na ndio maana kaskazini ina idadi kubwa ya watu wanajifungua tu.
Watoa huduma vijijini wanahitajika kuangaliwa upya, hasa kipindi hichi huduma ambazo zimetangazwa kuwa bure na kuwepo na mawasiliano mazuri baina yao na madaktari. Vyema serikali ikaisimamia hii kuona kwamba akina mama hawalipishwi, maana inawezekana kusambazwa hayo, lakini kutokana na baadhi ya madaktari hawafuati maadili, wanawezekana wakarudia ule mtindo ule kwamba wachangia 3,000 4,000, inaweza ikatokea hiyo.
Akifungua kikao hicho, mwakilishi wa Hamaza ndugu Isa Yusuf amesema lengo la utafiti huo ni kuweza kusaidia kupaza sauti za wananchi hasa wa vijijini ili kuona changamoto zao zinatekelezwa na watendaji husika.
Lengo hasa ni kujaribu kusaidia kupaza sauti za wananchi. Changamoto nyingi ambazo zinajitokeza maeneo hasa ya vijijini inakuwa mara nyingi haisikiki. Kwa hivyo nafasi yetu kama waandishi wa habari tunatakiwa tutumie mbinu mbalimbali, na miongoni mwa mbinu hizo ni kutumia kalamu zetu.
Utafiti huo uliofanywa na Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA kwa kushirikiana na Chama cha Waandishi wa Habari za Maendeleo wa Hamaza chini ya mradi wa PAZA unaofadhiliwa na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya.
Unyanyapaa wa watu wenye ulemavu bado unatendeka katika jamii yetu. Lugha za alama bado ni tatizo kubwa katika jamii yetu, hasa vijijini, na kunapaswa pia walimu wapewe training kwa wingi ili kuweza kusaidia.
Nikiripoti Mwanajuma Said, ZBC.